Waliojitolea kwa mali na kwa nafsi zao wakautetea Uislamu, wakaufikisha huku kwetu katika sura kama hii unayoiona. Na tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala ajalie radhi zake zende kwa wote watakaofuata mwenendo kama wao mpaka siku ya Kiyama. Tukiendelea na darsa yetu kama tulivyoachia jana. Jana tulimalizia kwa kutaja sifa ya tatu ya munafikun kama ilivyotajwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani, pale Allah Subhanahu wa Ta'ala aliposema, wa idha laqul ladhina amanu qalu amanna, pindi wanafiki wanapokutana na walioamini na wao husema tumeamini. Wa idha khalau ila shayatinihim qalu inna ma'akum, na wanapokuwa faragha na mashaitani wenzi wao husema sisi tuko pamoja na ninyi. Innama, si jambo nyingine kutuona tuko kule, nahnu mustahziun, sisi tunafanya stizai kwa wale tu. Na tulionyesha kwamba hiyo ni tabia ya uongo ya wanafiki, kudhihirisha kitu kingine na kuonyesha kitu kingine. Kwa hivyo tuna mambo manne ambayo yanahusiana na wanafiki. Kama tulivyoonyesha huko nyuma, palitajwa sifa ya waumini, pakatajwa aya mbili kwa makafiri, zikatajwa aya 13 zinazungumzia wanafiki. Qur'ani katika mfumo wake kama tulivyosema, sisi tunajifundisha kwenye Qur'ani mambo mengi. Miongoni mwa tunayojifundisha ni amri za Mwenyezi Mungu, ni makatazo ya Mwenyezi Mungu. Lakini pia katika amri hizo na makatazo hayo tunajifundisha jambo nyingine ndani yake, namna amri zilivyotolewa na namna makatazo yalivyokatazwa, nayo ni sehemu ya muongozo wetu. Ukitumia njia hiyo hiyo katika kufanya jambo hilo hilo hata kwenye mambo yako binafsi, utaona mambo yako yanafanikiwa, yanakuwa vizuri na utapata tija. Kama tulivyosema, Allah Subhanahu wa Ta'ala pamoja na mamlaka makubwa aliyonayo, uungu wake na hitajio la viumbe kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini bado kila amri yake aliitoa, akaitolea maelezo, akaeleza sababu, akaifafanua. Hiyo ni sehemu ya mafundisho kwetu. Kama unataka na wewe mambo yako yakae sawa, basi walillahi alhamdu, ingekuwa vizuri sana na wewe ukatumia njia ya namna hiyo hiyo. Katika jambo la kwanza tulilosoma juu ya nafiki, aya ilisema yukhadi'una Allah. Kwa hivyo makafiri wanafiki wana tabia ya mukhadaa, kuhadaa ili kuficha ukweli unaotakiwa. Eneo la pili tulilolisoma lilikuwa ni ifsadi fil ardhi, ni kufanya uharibifu katika ardhi, jambo ambalo kwa mujibu wa tulivyosoma pale walipoambiwa msifanye uharibifu, wasema hapana, sisi hivi tunavyofanya ndiyo tunatengeneza. Labda la kujiuliza tu lilikuwa ni uharibifu wa namna gani? Miongoni mwa uharibifu ni kutoa taarifa upande mmoja, kuzipeleka taarifa upande mwingine kwa njia mbaya. Ni kuzitoa taarifa upande mmoja, kuzipeleka taarifa hizo upande wa pili kwa njia mbaya, kwa lengo la kufitinisha na kugombanisha baina ya watu. Hilo ni katika mambo mabaya. Lakini jambo la tatu lilikuwa al-irad anil imani wal i'tiqadi, ni kudhihirisha imani na itikadi sahihi, lakini ndani wako kinyume kabisa na hali hiyo. Na jambo la nne, ataraddud wal haira, ni kuzingazinga, maana yake kutokuwa na msimamo.
Kutokuwa na msimamo. Jambo hili wataalamu wanasema ukiwa na msimamo hata kama ni mbaya utaheshimiwa, na ukikosa msimamo unapoteza hadhi na heshima yako kabisa. Kwa hivyo hii ni tabia ya wanafiki, na Allah Subhanahu wa Ta'ala katika hatua ya mwanzo kabisa ya kueleza kitabu chake ameanza kuwaeleza wanafiki kwa kirefu, ili maisha ya Muislamu yawe na tahadhari juu ya unafiki. Sio wakati wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ni wakati wowote wa maisha ya kawaida. Kama utakuwa na mtu mnafiki, basi una tatizo kubwa sana. Aya zinazofuata Allah Subhanahu wa Ta'ala anajaribu kuonyesha matokeo na kile ambacho wanafiki wamekifanya kwa matarajio wao wanaona wanafanya vema, lakini kwa hakika hakuna zuri linalofanyika. Qur'ani inasomeka mathaluhum kamathali alladhi istawqada nara. Tulimaliza aya yetu ile, wa idha laqu alladhina amanu qalu amanna wa idha khalu ila shayatinihim qalu inna ma'akum innama nahnu mustahzi'un Allahu yastahzi'u bihim wa yamudduhum fi tughyanihim ya'mahun ulaika alladhina ishtaraw ad-dalalata bilhuda fama rabihat tijaratuhum wama kanu muhtadin. Tulimalizia kwenye aya hii au tulikuwa hatujaimaliza? Lipi lilokuwepo? Tulimaliza, tulikuwa hatuja? Naam? Tulimaliza Haya, kama tulimaliza basi tunayo haki ya kwenda hasa kwenye mathaluhum. Ulaika alladhina, hao ndio ambao ishtarau dhalalata, wamenunua upotevu, bilhuda, kwa uongofu. Ulaika alladhina, hao wanaokuwa kwa Waislamu wakadhihirisha imani, wakiwa kwa makafiri wakadhihirisha tofauti, na wanafanya hivyo wakitangaza wazi, wafanya istizai kwa Waislamu na kumcheza shere Mwenyezi Mungu. Ulaika, hao alladhina ishtarau dhalalata, wamebadilisha kitu cha thamani cha upotevu kwa uongofu. Maana yake wamechagua upotevu badala ya uongofu. Ishtarau ni kununua. Kununua au biashara ndilo jambo linaloweza kufanywa na watu wote. Linaweza kufanywa na wataalamu na linaweza kufanywa na wasio wataalamu. Mujaradi wa kuwa umeuza kitu na mtu akanunua, utakuwa umefanya bai'i wa shiraa. Tukichanganya maneno haya kwenye Kiswahili tunayaita biashara, lakini haya ni maneno mawili yaliyochanganywa, albai'u wa shiraa, kuuza na kununua. Sisi tumelichanganya pamoja, tunaliita biashara. Biashara ni kuuza na kununua. Kazi ya kuuza na kununua inaweza kufanywa na mtaalamu wa kazi hiyo, inaweza kufanywa na hata asiye mtaalamu. Ikitokea umepata shida mahali ukalazimika uuze kofia yako, labda upate nauli. Ukiuza kipatikana wa kununua, wewe umefanya biashara siku hiyo. Ni jambo linafanywa na wataalamu na wasiokuwa wataalamu, na pia linaweza kufanywa kwa dharura kwa msingi ule ule unaofanywa na watu waliokwenda shuleni, kuuza na kununua. Moja. Lakini la pili, kila anayefanya biashara ana madhumuni ya kupata faida. Kila anayefanya biashara ana madhumuni ya kupata faida. Ulaika alladhina, hao ndio wale ambao ishtarau dhalalata, ili jambo limewaingia wote, hawakuwa wachache kati yao. Wanafiki wote wamefanya kazi hiyo kwa pamoja. Ishtarau dhalalata, wamekubali kubadilisha kwa lengo la kupata faida, wabadilishe upotevu kwa uongofu.
Inawezekanaje upotevu kwa uongofu kisha ukapata faida? Yaani uache uongofu uchukue upotevu kisha utegemee kupata faida. Mungu ndio akajibu, fama rabihat tijaratuhum, kwa kufanya hivyo halikufanikiwa lengo lao, haikupata faida biashara hiyo walioifanya. Wama kanu muhtadin, na hawakuwa wameongokewa sawasawa kwa hicho walichokichagua. Kuchagua unafiki kwa kuacha Uislamu, hawakuwa wamefanya chaguo zuri. Kweli ni uchaguzi, lakini hawakuwa wamechagua chaguo zuri ambalo lingeweza kuwapa mafanikio katika maisha yao. Vipi? Mathaluhum, mfano wao kwa uchaguzi huo, kamathali alladhi istawqada nara, ni kama yule mtu sehemu moja aliyewasha moto kwa lengo apate joto, apate mwangaza kutoka katika moto huo. Eneo la pili, mathaluhum, mfano wao, kamathali alladhi, ni kama mfano wa yule ambaye istawqada nara, ametaka awashe moto ili apate mwangaza. Kwa hivyo falamma adaat, pale ilipofikia huo moto aliyowasha umeangazia vilivyo pembezoni mwake, adaat ma haulahu, umeangaza, umefikisha nuru yake katika vilivyo karibu na moto huyo. Dhahaba Allahu binurihim, Mwenyezi Mungu akaondoa nuru ya moto huo, akaondoa mwanga wa moto huo. Katika sura mbili ni kuondoka nuru ya moto, kwa maana kweli moto unawaka lakini hautoi mwanga, eneo la kwanza. Eneo la pili, moto unawaka na unatoa nuru lakini jicho halioni. Naeleweka vizuri? Kwa sababu kuna namna mbili. Hii ni kama vile ilivyokuwa kwenye kisa cha Ibrahim. Ibrahimu alipotupwa kwenye moto na makafiri, lengo lilikuwa ni kumuunguza, na kazi ya moto ni kuunguza. Mwenyezi Mungu hakuuzima moto, aliuacha moto unawaka, isipokuwa aliziwia kazi yake ya kuunguza tu. Sawa sawa. Tena aliziwia kazi yake ya kuunguza kwa Ibrahimu tu. Kwa mfano, ingelikuwa Ibrahimu kafungwa kamba kisha akatupwa kwenye moto, basi moto ungeunguza kamba, yeye angebakia. Naeleweka vizuri eh? Kwa sababu Qur'ani inasema tukauambia, ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim, moto endelea na kazi zako za kawaida, lakini kuwa baridi na salama kwa Ibrahim. Usiwe baridi ya kiasi cha theluji akaumia mtu kwa baridi hiyo. Kuwa baridi na salama kwa Ibrahim. Vilivyobakia vyote endelea na kazi yako kama kawaida. Kwa hivyo anasema watu wasimuliaji kwamba ili kumtupa katika moto, kwa namna ulivyokuwa kwa ule moto, haikuwa rahisi kumpeleka. Ilikuwa ni kumweka kwenye kivambo kama vile manati vile, alafu arushwe afike kule. Sasa ili kumfunga pale umrushe, kumdhibiti lazima umtietie kamba na nini, kwa hivyo aende kama mzigo vile. Kwa hivyo moto uliruhusiwa kufanya kazi yake ya kawaida. Miongoni mwa kazi ulizofanya moto ilikuwa kama wamempeleka pale akafunguliwe kamba alizokuwa amefungwa. Kwa hivyo moto uliendelea na kazi yake, ukaunguza kamba alizofungiwa, ukamwacha salama yeye Ibrahim, na akatoka kwenye moto yeye mwenyewe, jambo ambalo liliwashangaza waliomtia kwenye moto. Hilo sio tu kumuokoa, lilikuwa pia ni lengo la kuonyesha huyu ni mtume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu mtu kutoka katikati ya moto bila ya kuungua ni muujiza. Na muujiza maana yake ni jambo lililo nje ya uwezo wa akili ya kawaida. Kwa hivyo hapa Mwenyezi Mungu anatoa mfano, mathaluhum, mfano wa hao wanafiki, kwa sababu ya kuacha uongofu na kuchagua upotefu. Sio hivyo tu, wakafanya jitihada kwa makafiri Kuwashawishi, kuwapelekea siri ya jambo wanazolifanya Waislamu. Lengo lao ilikuwa wakwamishe kazi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na wakwamishe kazi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mathaluhum, mfano wao kwa kazi hiyo, kamathali alladhi, kama mfano wa yule ambao istawqada nara, amewasha moto au amekusudia moto ili apate nuru. Tunasema ili apate nuru kwa sababu neno linalofuata linasema falamma adaat, ule moto ulipoangaza, maana yake ndicho alichokuwa akikusudia, amewasha ili apate nuru. Falamma adaat, moto ule ulipotoa nuru, ma haulahu, ukaonyesha ukaangazia kila kilichomo pembezoni. Dhahaba Allahu binurihim, Mwenyezi Mungu akaondoa nuru yake kwao, akaondoa nuru yao kwake. Kwa tafsiri hizo mbili, akaondoa nuru yake ule moto kwao, au akawaondolea wao nuru kwenye ule moto, kama ile ya surati Yasin, fa aghshaynahum, tukawawekea kizuizi. Kweli wako macho wenyewe kwa wenyewe wanaonana, lakini kwa Mtume Muhammad aghshaynahum, tumewawekea kizuizi. Mathaluhum kamathali alladhi istawqada nara, mfano wao ni kama yule aliyewasha moto kwa lengo la kupata mwangaza. Falamma adaati, moto ulipowaka vizuri na kutoa mwangaza, ma haulahu, kuangazia vilizomo katika pembezoni mwake. Dhahaba Allahu, Mwenyezi Mungu aliondoa, binurihim, nuru yake hiyo au nuru yao, watarakahum, na akawaacha wao, fi dhulumatin, katika kiza au katika viza, la yubsirun, hawaoni chochote. Maelezo yaliyopo hapa yanasema fi dhulumatin, katika viza. Kwa sababu ulikuwa unazungumzwa moto, basi ingelikuwa waambiwe waliingia katika kiza, kwa sababu moto ule ulipopoteza uwezo wa kuangaza kikawa kiza. Hapa imekuja fi dhulumatin, katika viza vingi, kwamba ni moto ule ule tu. Kwa hivyo zingatia kwamba hata kule ulipokuwa unatajwa moto, umetajwa moto kama mfano, haukutajwa moto kwa maana ya moto. Naeleweka vizuri, umetajwa kama moto kwa maana ya mfano, ili kuona kazi anayoitarajia mtu aipate baada ya kuwasha moto, akapoteza hicho alichokuwa na anakitegemea. Kwa hivyo wakawa katika viza vya namna nyingi sana. Kuna viza vya ukafiri, viza vya unafiki, viza vya uongo, kama hizi sifa nne walizokuwa wakizifanya huku mwanzoni. Zote hizo ni katika sampuli ya viza. Watarakahum, akawaacha Mwenyezi Mungu, au ule moto ukawaacha, fi dhulumatin, katika viza vyao, manake hawaelewani, walichotaka hakikufanikiwa. Naeleweka vizuri eh? Wametaka kumkwamisha mtume, haikuwezekana. Wametaka dini ya Mungu isitangazike, haikuwezekana. La yubsirun, hawakuwa wakiona mwelekeo wa namna yote nini wafanye. Somon ni kama viziwi, kwa sababu imefika mahali kwa sababu ya kupoteza huku mwelekeo. Somon ni kama viziwi, hata wanapopewa taarifa njema wao katika usikivu wao hawasikii wema wa namna yoyote ule. Umyun bukumun ni kama vile mabubu, hata ukisema mkae mezani mzungumze, hawapati neno lolote la kusema, au hawasikii neno lolote jema wakaliona kuwa jema. Umyun ni kama vile vipofu, ni kama hawaoni hata zile ishara za wazi za kuonyesha kwa macho. Mtu unaweza kujifundisha kitu kwa macho, bado mambo hayo hayakuwasaidia. Fahum la yarji'un, hawakuweza kujirudi, hawakuweza kujirejea kwa chochote, kwa sababu wangeweza kurejea kama wamefanya jambo, matokeo hayakutokea kuwa mazuri, ilitakiwa mtu ajirudi, hapa mimi nimekosea wapi? Lakini kwa sababu ya upinzani wao na kufanya kusudi kwa Mwenyezi Mungu, na Mungu akawaacha kwenye upotevu, Hawakuweza kurejea wala kuona wapi tulipokosea, bali wanajipanga kupanga jambo jingine jipya, labda linaweza likawafanikiwa. Tumesema haya yametajwa katika njia ya mfano, na sio lazima kwamba kweli walikoka moto, isipokuwa Mungu anasema mfano wa tatizo lao wanafiki, wameishi na Waislamu, wakiwa mbele ya Waislamu wanaonyesha ni Waislamu, wakiwa kwa makafiri wanasema sisi ni wenzenu, tunafanya hivi pale kuwahadaa. Na mwanzo tuliposoma huku walikuwa wanafanya hivi kumhadaa Mungu, hali ya kuwa kufanya ibada, kutekeleza chochote alichoelekeza Mwenyezi Mungu kuna baki ni kwa faida yako wewe zaidi kuliko faida ya Mwenyezi Mungu. Mfano wa yote hayo ni mfano wa mtu ambaye amewasha moto ili apate mwanga au apate joto. Ikawa kweli moto kawasha, alafu hakupata mwanga wala hakupata joto. Umeelewana vizuri hapo eh? Nimesahau jambo kubwa sana, sijui lingetokea kwenye sala ingekuwaje. Tumeelewana vizuri eh? Kwa yote hayo ndio Mungu analetea mfano. Wa bil amthali tadhihu al-maqali, wanasema kwa mifano mambo hueleweka kwa urahisi zaidi. Na mifano ya namna hii Mwenyezi Mungu katika Qur'ani kaiweka mingi sana kama njia ya kusaidia kuelewa na kuelekeza kinachokusudiwa. Kwa hivyo mathaluhum, mfano wao, kamathali alladhi istawqada nara, ni kama mtu aliyewasha moto. Kwa hivyo lisiwepo swali hivi, huyu alowasha moto hasa anaitwa nani? Hakuna moto uliowashwa hapa. Hapa unapigwa mfano wa mtu aliyewasha moto kwa madhumuni apate mwanga, alafu moto umewaka, mwanga haupati. Anaweza kuwa haupati kwa sababu Mungu kauziwia ule moto kutoa mwanga, au kamziwia yeye macho yake yasione mwanga. Naeleweka vizuri? Ehe, kama wanavyosema wataalamu, siku za kukatika umeme vipofu ndio watakuwa viongozi wa msafara. Ehe. Kwa sababu wao wazoefu kutembea kizani siku zote. Katika umeme inabidi mumtafute kipofu, bwana tutoe hapa. Ikiwakataa mtamuongoza yeye. Umeona eh? Kwa hivyo ndio ukaja mfano huu. Kwa hivyo mfano huu usitafute katika sura hiyo, kama mfano aliopiga Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, mathalu dinana hadha kasafinati fil bahri, mfano wa dini yetu hii. Kiswahili kinabaki kigumu kisema hivyo. Mfano wa maisha yetu haya, ndio vizuri kusema hivyo. Kasafinati fil bahri, ni kama vile watu wanaosafiri katika merikebu baharini. Merikebu yao ikawa ina teknolojia duni, wakihitaji maji kwa matumizi ya aina yoyote inalazimika wachote humo humo, ama kwa kuteremsha kopo au kwa namna yoyote. Sasa meli hiyo ina tabaka la chini na la juu. Ilipofikia watu wa chini wana haja ya maji, hairuhusiwi watoboe ile meli walipate maji, ingawa wao wako karibu ya maji zaidi, lakini wakitoboa maana yake meli itazama. Wanalazimika wawaombe watu wa juu wawachotee kwenye kingo za jahazi lao. Ikitokea watu wa juu wamechoka kutoa huduma hiyo, au watu wa chini wamechoka kuomba huduma hiyo, wakaamua watoboe. Wakitoboa, matarajio ni meli hii kuzama. Na ikizama, hawatozama waliotoboa tu, hata hawa walio juu ambao hawakutoboa na wao pia watazama. Usiulize swali, nahodha alikuwa nani? Meli ilikuwa inaelekea wapi? Maswahaba gani walipanda meli hiyo? Hii ni meli ya mfano katika kuelewesha jambo fulani. Kadhalika moto huu hapa ni maelezo ya mfano ili kujenga uelewa wa kazi wanaoifanya wanafiki. Kama ambavyo mtu akiwasha moto, matarajio yake kabisa kwenye moto atapata vitu viwili, atapata nuru ya moto ule, lakini atapata joto la moto ule. Kwa hivyo moto umefanikiwa kweli, umewaka, lakini hauna nuru wala hauna moto. Sababu inaweza kuwa yoyote, Mungu kaziwia moto ule usitoe nuru, au kaziwia jicho lako lisione Kwa sababu katunkiru al-ainu daw ash-shamsi, hutokea jua likakataa, jicho likakataa, hakuna mwanga. Kumbe utu uzima wa kwako wewe tu, sio kwa watu wote jua haliwaki vizuri. Wewe tu upofu unaanza huko, kamuone Profesa Mtanda akusaidie. Umeelewana vizuri eh? Kwa hivyo hii ni njia ya mfano kuonyesha manafiki wanaweza kufanya jitihada, na kwa kipimo cha akili yao ya kawaida wanaziona jitihada nzuri, na ndio maana walijibu kule nyuma, innama nahnu muslihun, hakika sisi tunafanya hichi ndicho sawa. Kwa sababu mfano huu unakuja, ukiwasha moto, matarajio ya akili ya kawaida, moto lazima utaangaza pembezoni mwake, lazima utaleta joto, sawa sawa. Alafu sasa Mungu akaja kaondoa vile vitu ambavyo kwa kawaida lazima vitokee kama moto umewashwa. Kwa hivyo walikuwa wanafanya jitihada za kweli, za hujuma za kweli za kumziwia mtume, lakini kila wanavyofanya wanaona mtume anazidi anafanikiwa. Miongoni mwa mambo yaliyofanyika Madina ilikuwa ni kuwaweka watu katika mipaka ya kuingia katika mji na kuwaambia kwamba mkiingia katika mji huu tuna mtu katoka Maka hatari sana. Maka kaondoka kawachongalisha mtu na mkewe, mtu na mzazi wake, hawaelewani. Watu wa Maka wamemfukuza. Kuna watu wajinga hapa kwetu wamempokea. Kwa hivyo tumeona tukupeni tahadhari. Wanafanya hivyo kama njia ya kuwaziwia watu wasimsikize wala wasisogee kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa jitihada za kweli za kawaida kabisa. Jambo linalotegemewa, ukiwaziwia watu wasimsogelee fulani, unachotegemea nini? Hawatamsogelea. Bila shaka hatopata watu. Kinyume chake ni hivi, ukimwambia mtu tahadhari kubwa ya jambo, umemlazimisha alitafute jambo hilo lisije likamkuta. Kwa hivyo watu wakiingia kabla ya shughuli zao wanaanza, bwana, tumeambiwa kuna mtu mmoja anaitwa Muhammad, matata kweli kweli. Sasa tusije tukapambana naye kwenye shughuli zetu bila ya kujua, tumtafute kwanza, tumjue kabisa. Unaona kazi hiyo? Wao waliona njia ile watawafukuza watu, kumbe njia ile ile wamewaalika watu kumtafuta mtume. Kwa hivyo wanaweza kuwakuta watu watano sita wanazungumza wametulia, na wao wakaona hapa kuna nini, hebu tusikilize. Wanasikiliza, lakini wanaona muda unakwenda, hebu tumvute pembeni mmoja, hebu bwana, samahani, najua mna maelezo yenu, sisi ni wageni, tumeambiwa hapa mji huu kuna mtu mmoja anaitwa Muhammad bin Abdullah, ana matatizo sana. Sasa tunataka kwenda kwenye shughuli zetu, wasiwasi wetu tusije tukapambana naye. Hivi mtu huyo yukoje? Yule anayemuuliza anasema Muhammad, hebu subiri bwana, bwana sisi tunapita tu. Akamwambia Muhammad si ndio huyu? Wewe una matatizo gani? Hivi wewe ulikuwa unasema ndio huyu? Hao watakuwa wana matatizo. Sasa huyu ana matatizo gani? Umeona eh? Ikawa njia ile ile walioitumia kuwakataza watu, Mungu akaifanya ndiyo njia hiyo hiyo ya kumtangaza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndicho hicho alichokifanya wanafiki, njia zile walizotumia kwa jitihada. Na wao wakiulizwa wanasema kwani kuna matatizo gani bwana? Mbona tunafanya jambo jema tu hili, hakuna tatizo lolote. Summun, hao ni kama viziwi, kwa sababu hata kama ukiwaambia akilini haingii, hawapokei. Bukmun, hata kufanya mjadala nao ni ngumu, hawawezi hata kuongea na wewe kwa namna nzuri. Umyun, hata ukiwaonesha kwa ishara uzito wa jambo hawaoni. Fahum la yarji'un, ikawa wao hawawezi kurejea kurekebisha chochote katika kile walichokifanya. Au kasaibi, mfano huo haya, kama ukuelewa mfano huo, Mungu anakuja na mfano mwingine. Au kasaibin, au ni kama vile mbingu imefunga mvua, au kasaibin, au kama mvua minas samai, inayotoka mbinguni. Fihi, katika mvua hiyo, dhulumatun, kuna viza vingi, kwa maana mawingu yamefunga, kumekuwa kiza, na ndani yake humo kama wanavyosema kumewaka maradi. Kwa kawaida mwanga ukiwa mkali sana unapoteza uwezo wa kuona wa mwanadamu. Mwanga ukiwa wa kawaida unamfanya mwanadamu aone vizuri. Mwanga ukiwa hafifu sana Unapoteza uwezo wa mwanadamu kuona. Ndio kawaida mwanadamu. Mwanga ukiwa mkubwa sana unampotezea uwezo wa kuona, na wakati fulani unaweza kumpofabu ya mwanga mkali. Huoni kwa sababu mwanga ni mkali. Kuna kutoona kwa sababu giza, lakini unaweza usione kwa sababu mwanga ni mkali kuliko uwezo wa jicho lako. Naeleweka vizuri? Hata watu wa barabarani wanajua ukipigwa full na dereva mwenzio kweli kawasha taa, lakini sasa ndo anakuziwia uone barabara vizuri. Unampa ishara, bwana punguza hizo taa. Kwa hivyo mwanga ukiwa mkubwa unatia kiza kwenye macho, kwa maana macho hayawezi kuona. Hayawezi kuona kwa sababu ya mwanga mkali. Kama ambavyo giza likiwa kubwa macho hayawezi kuona. Hayawezi kuona kwa sababu ya giza kali. Macho huwa yanaona kwenye mwanga wa kawaida tu. Na mwanga ukiwa hafifu pia jicho linakuwa haliwezi kuona. Au kasayibin, au kama mvua minas samai teremkao kutoka mbinguni. Fihi, katika mvua hiyo, dhulumatun, kuna viza na sababu zinazosababisha kuleta kiza za namna nyingi. Wa ra'dun, na kuna radi zinawaka. Barqun, na umeme. Ra'dun ni kelele, barqun mwako ule, vile vile kwenda kwa pamoja. Lakini kwa sababu mwanga una spidi kubwa zaidi kuliko sauti, huwa tunaona alama ya radi ile, alafu baadaye unasema hivyo ni vitu viwili tofauti. Kuna ra'dun wa barqu, kuna kelele ya radi, lakini kuna umeme wa radi hiyo hiyo, sawa sawa. Yaj'aluna asabi'ahum, wanaweka vidole vyao, fi adhanihim, katika tundu za masikio yao, minasawaiki, kwa sababu ya hofu ya sauti kali ya radi hizo. Wanafanya hivyo kwa nini? Hadhara almauti, kwa kuogopa kifo. Wanachuoni wengine wanasema hivi, aya hii iliteremka baada ya wanafiki kuona wanagundulika mambo wanayoyafanya. Walitoka watu wawili ambao wao walikaa na masahaba na mtume kwa muda mwingi kiasi cha kuondokewa shaka kwamba hawa hawana matatizo, na walipanga na wenzao, nyinyi kwa sababu mko hapa, nyie ndio ondokeni, mwende mkapeleke taarifa nyingi mlizozipata kutoka hapo. Mwenyezi Mungu akajalia siku hiyo walipotoka wao ikateremka mvua. Kwa nini mvua itajwe hapa? Inatajwa mvua yenye radi na umeme, sio wanaozungumzwa ni watu wa Dar es Salaam. Watu wa Dar es Salaam mvua, radi, umeme wamekwisha uzoea, karibu mvua zote ziko hivyo, na ukienda mikoani hiyo hali ndio kubwa zaidi. Lakini maisha ya Arabuni panaweza kupita miaka 5 hapajanyesha mvua, na ikinyesha mvua itanyesha tu mvua ya maji na nini, lakini mvua ya radi, miungurumo, giza, sio mvua ya majangwani. Kwa hivyo inatajwa hapa kwa kuzingatia mahali lilipofanyika jambo hilo, sio kawaida kuwepo mvua. Kwa hivyo jambo hilo kutokea kwao linakuwa mshtuko. Naeleweka vizuri? Tena mvua yenye kiza, mawingu yamefunga mpaka mchi imeingia kiza, kwa mazingira yao ni jambo lisilozoeleka. Radi, mimeto ya umeme. Sasa wamekwenda kule ili wakatoe taarifa, alafu warudi kabla hakuja pambazuka. Wakati wanakwenda huko, Mwenyezi Mungu akateremsha mvua hiyo, akateremsha mvua kali, giza ikawa giza mpaka mtu haoni hatua moja mbele anakwenda wapi. Mara unakuja muwako, ule muwako unawaka pwa, alafu unapotea. Kwa hivyo wakajikuta wanakotaka kwenda wameshindwa kwa sababu ya tatizo la mvua. Wakaambizana, bwana, hapa nafikiri hii mvua sio ya kawaida, hapa tutie azma turudi, turudi na tukamuombe msamaha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hii mwenzie mmoja anamwambia, hii naamini litakuwa ni adhabu tu, haiwezekani mvua ya namna hii. Na kweli walipoazimia kugeuza na kurudi, na mvua ikaisha.
Umeelewa vizuri eh? Ni kama vile ile mvua ya Simba na Yanga ile, mpira ukiisha na yenyewe imeisha. Lakini sio hii eh. Au kasayibin minas samai, au kama mvua itokayo mbinguni. Fihi dhulumatun, ndani yake kuna viza vya namna nyingi. Viza hivi ni kwa sababu ya muonaji. Kuna giza kwa maana ya giza, kuna giza kwa maana ya muonaji kushindwa kuona, hata kama kinachomziwia kuona ni mwanga mkali. Kwa hivyo kwake ni giza, haoni kitu. Dhulumatun wa ra'dun wa barqun, kwa kuona hivyo kwa kelele za radi, yajaluna asabi'ahum, ikawa wanaweka vidole vyao, fi adhanihim, katika masikio yao, minasawaiki, kutokana na ukelele wa radi hiyo, hadhara almauti, wanafanya hivyo kwa hofu kwamba tunaweza tukafa. Wallahu muhitun bilkafirin, na Mwenyezi Mungu amewazunguka kitaalamu, kiutaalamu makafiri. Kwa mbinu yoyote utakayoifanya huwezi kumzidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yakadu albarqu, ilikaribia umeme ule, yakhtafu absarahum, kupofua macho yao. Kullama adaat lahum, kila mwanga wa umeme ulipowaka ukawaangazia, mashau fihi, walitembea katika hicho kijimwanga walichokiona. Wa idha azlama, ndio hivyo Usiniitikie tu bwana, unaniogopa nini? Hadhara almaut wallahu muhitum yakadu albarku yakhtafu absarahum, likaribia umeme ule kwa mwako wake, yakhtafu absarahum, ulikaribia kupofua macho yao. Lakini kwa sababu lengo halikuwa ni kuwapofua macho, ni kuwaonyesha mnachokifanya ni kosa. Kullama adaat lahum, kila mwanga ulipowaangazia, mashau fihi, walitembea kwa kutumia kiwango hicho cha mwanga walichokiona. Wa idha azlama alaihim, na ulipoleta giza kwao, qamu, walisimama wakashindwa kuendelea. Walau shaa Allah, na lau Mungu angalitaka, la dhahaba bisamiihim, kutoka siku hiyo basi angewaondolea uwezo wa kusikia wote, wa absarihim, na uwezo wa kuona kabisa. Inna Allaha ala kulli shay'in qadir, hakika Allah subhanahu wa ta'ala ni muweza wa kila jambo. Lakini alifanya hivyo kama darasa kwao. Kwa hii enwali ya kwanza wa hawa waliposhindwa hivyo wakageuza wakarudi kwa Mtume na kwenda kumwambia. Wanachuoni wanasema baada ya hapo waliachana na unafiki kabisa, kwa sababu waliona bana, kumbe wanaotujua sio hawa, anayetujua ni huyu Mungu anayetajwa. Ndio maana yametokea yaliyotokea jana. Alhamdulillah, wakarudi katika taa. Lakini eneo lingine ni kwamba katika maisha ya kawaida, madhali unafanya unafiki kwenye dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kila utakachokifanya mfano wako utakuwa ni kama hawa, mfano wako utakuwa kama hawa wanafiki. Utakwenda utafanya na kipimo cha kuonyesha unachokifanya kiko sawa sawa na kinaweza kikatoa matokeo mazuri, lakini mwisho wa siku huwezi kupata matokeo mazuri. Muda wa kuwa unachokiziwia ndicho kilicho na maslahi kwa wanadamu na unachokitaka sicho chenye maslahi na wanadamu. Eneo lingine linaonyesha kwamba kwa kweli unafiki limekuwa ni tatizo kubwa sana katika Uislamu kwa nyakati zote, kwa mahali pote duniani, kutoka wakati huo wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hata wakati wetu huu wa leo. Wale ambao wanakuwa wana double agent, wale wako huku na huku, wanakuwa ni watu hatari sana, watakuwa ni watu hatari sana, kwa sababu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alishindwa kuwachukulia hatua watu hao. Alishindwa kuwachukulia hatua kwa maana nikichukua hatua kwao nitakuwa nimeelekeza masahaba kuchukua hatua kwa watu hawa. Mimi nina msaada wa kuelezwa na Mwenyezi Mungu juu ya watu hawa. Masahaba watapata wapi msaada wa kuwaelewa hawa? Upo uwezekano Waislamu wakauana wao kwa wao kwa anwani ya kwamba huyu ni mnafiki. Na hata ilitokea katika vita zilivyokuwa zikipiganwa, hatua za mwanzo zilikuwa baada ya kukamata mateka. Kipindi hicho bado hapakuwa na jela, Na hukumu ya kisheria juu ya mfungwa haikuwepo. Walikuwa wanaulizana, sasa hawa ndio maadui zetu, baadhi yao wamekimbia, baadhi yao tumewaua, baadhi yao hawa tumewakamata, tuwafanye nini? Wako waliosema bwana, tukawape kazi tunufaike na sisi na wao, wakatufanyie kazi fulani, wakifanya kazi wajikomboe, waondoke. Wanaojua kusoma wafanye kazi ya kutufundishia vijana wetu, wanaoweza kufanya kazi wafanye kazi za namna fulani. Haya, wakati wanafanya kazi zile, wakifanya hiana, wakitugeuka huko itakuwaje? Hawa watatugeukaje na sisi tutakuwa tumewanyang'anya silaha na nini na nini. Haya, miongoni mwa watu ambao walikuwa wakishauriwa sana na Mtume Muhammad ni Saidina Umar ibn Khattab. Alipoulizwa, Umar, wewe unasemaje? Akasema, Mtume bwana, nilikuwa nakusikiliza sana mjadala wenu, lakini mjadala unaofanya wewe kwangu mgumu, lakini kama unaniuliza mimi hawa msingekuwepo, mimi ningewachinja wote. Sema da, tena wewe ndio umekuja na kali kubwa. Haya basi tutaona. Hawajakaa muda, amri ya Mungu imeshuka au auawe watu wote. Kwa hivyo Umar miongoni mwa lakabu zake an-natiqu bisawab, mwenye kusema kwa kupatia. Kila anachokisema mara nyingi kinaafikiana na agizo la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini katika sura hiyo hiyo sasa, miongoni mwa jambo ambalo lingeweza kuokoa maisha ya mtu ilikuwa ni kusilimu. Ukisilimu basi hadi hiyo na hukumu hiyo kwako inasimama. Sasa katika hali ya kawaida kama tuko watu 10, tusiseme tupo, wako watu 10, alafu hukumu ni kuuawa. Wa kwanza, bwana utasilimu? Hapana, kichwa kaa. Wa pili utasilimu? Inabidi ana testi, ndio, akaa pembeni. Watatu, unafikiri mtu watatu jibu litakuwa nini? Mtu watatu jibu la moja kwa moja atakuwa nasilimu bwana. Swali linakuja, huyu kasilimu kweli au kaona ala, ukisema hivi una save Kwa hivyo unaweza ukaona huyu hajasilimu, kasema hivi tu kwa sababu anajua ndiyo njia ya kuepuka kifo, lakini dini haiko hapo, haipo katika sababu iliyokufanya usilimu. Dini inakuangalia baada ya kusilimu ulifanya nini. Kama utakuwa mnafiki kama hawa, kwa sababu hata hawa walikuwa wanasema amanna billah, tumemwamini Mwenyezi Mungu. Na kwa nini wamekuwa kama wanafiki? Kwa sababu wanasema afadhali ungesema aslamna, tumesilimu, lakini wao walikwenda mbali zaidi, amanna, tumeamini. Wama hum bimuminin, na hawakuwa wameshapata ile imani kwa kweli. Kwa hivyo ilikuwa ni jambo la wazi, sio utaalamu sana wa kiungu, lakini hatumtegemei mtu asilimu leo awe amesha sifa ya kuwa mcha Mungu kasilimu leo. Tunategemea sasa ajielimishe, ajue, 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 afanye. Miongoni mwa kauli ya Qur'ani kukataa kwamba hawa sio waumini ni kwa sababu imani na kusilimu ni vitu viwili tofauti. Unaweza ukasilimu lakini bado ukawa huna imani ya Kiislamu. Naeleka vizuri. Kwa hiyo kila muumini ni Muislamu, lakini inawezekana si kila Muislamu ni muumini. Sababu uumini nayo ni sifa kama hii iliyojitokeza hapa kwa wanafiki hawa, na njia hizi zinaelezwa kwamba ni tahadhari ambazo tulitakiwa tuzichukue katika kuishi na wanafiki katika maisha yetu ya kila siku. Hili jambo ni endelevu, sio tu wakati ule wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hili jambo lipo na litaendelea ila yaumi alqiyama. Nimeeleweka hapo? Kuna mtu ana tatizo eneo hilo? Kwa sababu aya yetu inayofuata inarudi sasa kueleza wale watu wa mwanzo. Watu wa mwanzo walikuwa kina nani? Nilikuwa peke yangu nini? Watu wa mwanzo walikuwa unachapia au unanijibu bwana wewe? Watu wa mwanzo walikuwa waumini, lakini hapa Mwenyezi Mungu sasa anataka kueleza dhana ya ibada na umuhimu wake na kazi yake, lakini taarifa inawahusu watu wote kama inavyosoma Qur'an, ya ayuhan nasu, enyi watu. Wanasema hizi ni kauli za mwanzo za Qur'ani Zilikuwa zikiwatambua watu kwa anwani ya ayuhannasu, kwa sababu dini ndio kwanza ilikuwa inafika, idadi kubwa ya watu hawajaielewa, wengine hawajafikiwa na taarifa kabisa. Kwa hivyo ilikuwa kuwapa jina hilo ni jina la kuwasogeza waone na sisi ni wahusika, washiriki bila ya kuwa na kinyongo, waone ili jambo na sisi pia ni wahusika, wasije wakaona ile jambo wanaambiwa Waislamu peke yake. Kama ambavyo leo unaweza kufanya dawa katika redio, katika mtandao, elewa wanaosikiliza taarifa hiyo wapo Waislamu na wasiokuwa Waislamu. Sasa unatakiwa uzingatie usulubu wako, kwa sababu upo uwezekano ukamvutia asiyekuwa Muislamu akautamani Uislamu kuliko asiyekuwa Muislamu akaona anabezwa, anadharauliwa katika mawaidha hayo. Kwa kuzingatia tu mtandao unakwenda mbali sana na utaangaliwa na kila mmoja. Kwa hivyo zipo lugha za Qur'ani zilikuwa ni za kuwakusanya watu wote. Ya ayuhan nas, enyi watu, bila ya kujali mmeshasilimu au hamjasilimu, ingawa makusudio ni kuambia Waislamu, lakini kwa sababu Waislamu wanajijenga, wanahitaji watu wengine. Ya ayuhan nas, enyi watu, i'budu rabbakum, muabuduni mola wenu, alladhi khalaqakum, ambaye amekuumbeni. Ukisema ya ayuha alladhina amanu, muabuduni mola wenu ambaye aliyekuumbeni, unaweza kuwafanya wasiomwamini Mungu wajiulize, kwani Mungu aliotuumba sisi ni nani? Huyu itakuwa ni Mungu wa hawa, sisi bila shaka tunaye Mungu wetu mwingine. Lakini hapa inamfanya asiyekuwa Muislamu na kafiri ajiulize, kama sote tumeumbwa na Mungu huyu huyu mmoja, inakuwaje sisi tuko hivi na wao wako hivyo? Kwa hivyo ni jambo ambalo linamfanya asiyekuwa Muislamu ajishauri na kumfanya asikilize jambo la Kiislamu akiwa na akili huru zaidi, bila ya kuona anasikiliza jambo la imani ya mtu mwingine. Ya ayuhannas, enyi watu, i'budu rabbakum, muabuduni mola wenu, alladhi, ambaye khalaqakum, amekuumbeni, walladhina min qablikum, na yeye ndiye aliyewaumba waliokuwa kabla yenu, la'allakum tattaqun. Kumwabudu huku Mwenyezi Mungu sababu yake mpate takwa, mpate kinga katika maisha. Tulisoma siku ile ya kwanza tulipokuwa tunazungumza kazi za ibada, tukasema saumu lengo lake ni takwa. Hapa ibada imekuja ili wapate kuwa na takwa. Tukasema yako mambo mengi yanaweza kumfanya mwanadamu akawa na takwa, lakini as-saumu akbaru aunu ala taqwa. Katika vitu vingi ambavyo vinaweza kumpa mwanadamu takwa, saumu ina mchango mkubwa sana wa kumpa mwanadamu takwa. Naeleweka vizuri kama hapa inavyoonyesha kwamba muabuduni Mola wenu aliyekuumbeni waliokuwa kabla yenu ili mpate kuwa wacha Mungu. Sio saumu hii, lakini tunasema ibada zote zina lengo za kumpeleka mtu katika ucha Mungu, kumheshimu Mwenyezi Mungu, kumuogopa Mwenyezi Mungu. Au ibada zote zina mlengo wa kumfanya mwanadamu achukie mambo mabaya na apende mambo mazuri. Kuchukia mambo mabaya na kupenda mambo mazuri kitabia, hii ni takwa. Kwa sababu mcha Mungu akiliona baya anakasirika, akiliona jema analikimbilia. Naeleweka vizuri eh? Ili kujengeka katika hali hii, viko vitu vingi unaweza kufanya, kama ile hadithi ya Mtume Muhammad inasema, mathalul jalisu sui wa salih kahamilil miski wa nafikhil kiri. Mwanadamu ana tabia hiyo ya kuadapti vitu. Kwa hiyo mfano wa kukaa mahali pazuri na kukaa mahali pabaya, kahamilil miski wa nafikhil kiri, ni kama vile kukaa na mtu aliye na mafuta mazuri na kukaa na mtu anayefua vyuma. Haya ni mazingira. Amma hamilil miski, ukikaa na anaye mafuta mazuri, imma an yatiyaka, inawezekana akakupa. Hakukupa kwa sababu ni biashara, wa imma an yabi'aka, atakuuzia. Umeshindwa kununua, huna pesa, wa imma an tajida minhu rihan tayyiba, hukupewa, hukuweza kununua, Harufu nzuri utakosa, harufu nzuri utapata. Hayo ni mazingira. Na mazingira mabaya ndio hivyo hivyo. Kanafikhil kir ni kama kukaa na anayefua vyuma. Imma an yuhriqaka, inawezekana akakuunguza wakati anayeyusha vyuma, au an yutrikaka, au akakugonga wakati ananyoosha nyoosha vile vyuma. Yote hayo ya kutokea. Wa imma an tajida minhu rihan khabitha, harufu mbaya ya jasho, moshi utapata. Kwa hivyo mazingira yana mchango wa kumfanya mwanadamu awe hivi au hivi. Kwa hivyo epuka sana kukaa mahali pabaya, upo uwezekano ukaingia katika jambo hilo. Naeleweka vizuri eh? Hata Waswahili wanasema ukifuatana na mwizi wanasemaje usifuatane? Ehe, huo msemo wa zamani. Siku hizi sema hivi, ukifuatana na mwizi utaitwa mwizi. Inawezekana usiibe, lakini kuepuka kuitwa mwizi ngumu sana, kwa sababu ile grupu la wezi na wewe umo humo ndani. Kwa hivyo wewe pia utaitwa mwizi, reputation yako, heshima yako itaondoka. Ehe. Umeeleweka vizuri eh? Kwa hivyo hii aya inazungumzia sasa, baada ya kutaja waumini, baada ya kutaja makafiri, baada ya kutaja wanafiki, mnakwenda kwenye utendaji na makusudio ya Mwenyezi Mungu kwa watu wote. Ya ayuhan nas, enyi watu, i'budu rabbakum, muabuduni Mola wenu, alladhi khalaqakum, ambaye amekuumbeni nyote. Wewe unayejiona Muislamu, unayejiona kafiri, mnafiki, wote mjue aliyokuumbeni ni Mungu mmoja. Walladhina min qablikum, lakini pia amewaumba waliokuwa kabla yenu, kabla yenu kwa maana ya wazazi wenu, kabla yenu kwa maana umma waliopita huko nyuma. La'allakum tattakun, ili mpate kuwa wacha Mungu. Hii ili mpate kuwa wacha Mungu inarudi wapi? Inarudi ibudu rabbakum la'allakum tattakun. Unaweza kuondoa maneno hayo katikati yote. Ya ayuhan nas, enyi watu, ibudu rabbakum, muabuduni Mola wenu, la'allakum tattakun, ili mpate kuwa wacha Mungu. Hapo katikati pameongezwa maneno ambayo yatamfanya asiyekuwa Muislamu aone kuhusika, kwa maana yeye kweli kaumbwa na lazima ajue aliyemuumba yeye ndiye aliyemuumba Muislamu, lakini aliyemuumba yeye ndiye aliyemuumba baba yake, aliyemuumba yeye ndiye aliyewaumba aliyowasikia katika historia huko nyuma. Muumbaji ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na anatoa amri ya kumwabudu sio kwa sababu apate faida, ili kukupeni kinga katika maisha. Kwa sababu gani? Kwa kumwabudu Mwenyezi Mungu tutapata kinga ya vitu vingi sana. Kwa mfano kwenye saumu, Mtume anasema sumu tasihu, fungeni mtapata afya. Hii ni sehemu ya kumwabudu Mwenyezi Mungu, ni sehemu ya kumcha Mungu, inatupa kinga ya maradhi katika miili yetu. Ile funga ile, mbali kuwa ni amri ya Mwenyezi Mungu, lakini inatupa kinga ya maradhi katika nafsi zetu. Tunatakiwa kusali, alhamdulillah, sala pamoja na kuwa ni amri ya Mwenyezi Mungu, lakini alhamdulillah sala inarahisisha mawasiliano baina yetu, inakuwa rahisi kupeana ujumbe wa namna yote, inakuwa rahisi sisi kufahamiana kwa urahisi. Sala hiyo inafanya kazi hiyo, ingawa kweli ni ibada, lakini bado inayo mchango mkubwa sana wa kutupa maisha yetu mazuri. Alladhi ja'ala lakumul ardha firasha. Allah subhanahu wa ta'ala anafanya hivi kuzidi kuchanganua hasa grupu la magrupu mawili, grupu la makafiri na grupu la wanafiki, kuwafahamisha vizuri wajifahamu kwamba nyinyi hapo mlivyo, kila itakavyokuwa ni waja wa Mwenyezi Mungu aliyokuumbeni na Mwenyezi Mungu. Lakini pia Allah subhanahu wa ta'ala anaonyesha kwamba amekupeni vitu vingi ingawa hamtaki kutambua. Alladhi, Mwenyezi Mungu ambaye jaala lakum, amejalia kwenu al-ardha firashan, akaiweka ardhi kwenu akaifanya kama firashan, kama tandiko. Wassamaa binaa, na jengo ikawa kama paa, kama jengo. Hapa watu wakatofautiana katika kueleza. Waislamu wa zamani na wafasiri wa zamani kwa tamko hili, basi kwao ilikuwa ni vigumu kuwaambia dunia ni duara, kwa sababu Mungu kasema al-ardha firasha. Firasha ni mtandiko huu wa namna hii.
Sio duara la namna hii. Kwa hiyo sema pana, hawa wanajisemea tu, wana dunia haiwezi kuwa duara. Mungu mwenyewe kasema al-ardha firasha. Lakini hapo wanasema ni tashbihi tasrih, imefanywa ardhi kama tandiko, pameondolewa vitu vingi vya kuonyesha kama na nini. Al-ardha firasha, ardhi ni tandiko, lakini tandiko kama tandiko ile tulozoea hili alipo katika sura hii, naeleweka vizuri. Kwa hivyo ardhi ni kama tandiko katika matumizi. Kweli ardhi kimuundo iko duara, lakini hakuna aliyekaa katika ardhi akaona mimi safari hii naona niko kwa hapa na ning'inia kwa hivi, au mtu akajiona kwamba inawezekana. Kwa mfano saa hizi sisi tuwe kwenye kitako cha chini cha dunia, ndio tuko sisi saa hizi. Hakuna anayeona bwana, naona kama damu zinataka kuja, unajua tumening'inia, hatuna habari. Firasha, kila mtu kakaa anajiona yuko sawa sawa. Ndio maana Qur'an inasema alladhi ja'ala, amejalia kwa maamuzi yake. Kama pale Qur'ani mahali pengine alisema inna khalaqnakum min dhakarin wa untha, tumekuumbeni nyinyi kutoka kwa mwanaume huyu na mwanamke huyu mmoja. Waja'alnakum, tukawafanya sasa kwa maamuzi yetu kwamba huyu atakuwa na rangi hii, huyu atakuwa na kabila hili, huyu atakuwa anatoka nchi hii, tukawafanya sisi wenyewe. Lakini nyie wote mmetoka kwa baba mmoja na mama mmoja. Ilitegemewa mtoke watu wa aina hii, lakini jaala, tumeamua kufanya hivyo. Miongoni mwa mambo ambayo Mungu kayafanya, labda leo ndio unaweza kuyabaini kisayansi. Katika sababu wanazosema mtu kuwa albino, ualbino ni upungufu wa rangi asili katika ngozi, katika nywele na macho. Umeelewa vizuri eh? Ni upungufu au ukosefu wa rangi asili. Kila mtu ana asili kule alikozaliwa, alafu akakosa rangi asili aliyozaliwa nayo kwenye ngozi, ikawa nyeupe kupita kiasi ya ile asili aliyonayo, nywele zikatoka kama vile, macho ya kama vile. Huo ndio ualbino. Sasa hii Mwenyezi Mungu akisema jaala, mejalia, akakunyima virutubisho hivyo tu basi unatoka mweupe. Ehe, naeleweka vizuri eh? Kwa hivyo unaweza kuzaliwa na kapipi, mama Mjaluo, baba Mjaluo, mtoto akatoka pale ukamuona kakaa kama Mwarabu. Isiwe tabu, sio mwanangu huyu. Mwenyezi Mungu anafanya hivyo kwa fadhila zake na kwa maamuzi yake. Naeleweka vizuri eh? Wewe kuwa mweusi ni virutubisho gani umepewa vikakufanya kuwa mweusi? Huyu kuwa mweupe virutubisho gani kapewa vinavyomfukua kuwa mweusi mweupe? Lakini khalaqnakum min dhakarin wa untha. Dhakarin kuonyesha ni huyo mmoja tu, sio mwingine. Wote tumeumbwa kutoka kwa mwanaume huyu mmoja. Waarabu, Wazungu, Wahindi, Wachina, Wabaniani, wote tumeumbwa kwa Mungu mmoja na mwanamke huyo mmoja. Kwa hivyo kama ilikuwa kuzaliwa ni kutoka kama walivyo wazazi wako, wote tungekuwa vile. Sasa sijui tungekuwa weusi watupu, tungekuwa wazungu watupu, tungekuwa Waarabu watupu, lakini tungekuwa watu wa aina hii. Lakini Mwenyezi Mungu jaala, kwa maamuzi yake akajalia tutoke katika sampuli tofauti. Alladhi, Mwenyezi Mungu ambaye jaala lakum, ameifanya kwa ajili yenu al-ardha firashan, kama tandiko, mkae bila ya kupata tabu, mkae bila ya kupata shida. Mkiwa juu mtakaa bila kupata shida, mkiwa pembezoni mtakaa bila kupata shida, mkiwa chini mtakaa bila kupata shida. Kafirashi, kama vile mtu kakaa kwenye godoro au kama mtu alivyokaa palipotandikwa sawa sawa namna hii, sawa sawa. Wasamaa binaa, na akaifanya mbingu kama vile sakafu hivi. Kila ukitizama hapo, kwa kawaida hiyo mbingu, wale watu wanasi wale wanaokwenda mwezini, ukifika mwezini sio utaona sasa tumesogea kweli karibu na ya wewe. Ukifika huko hiyo unaiona tena hivyo hivyo. Nenda kwenye sayari yoyote, hiyo mbingu hiyo utaendelea kuiona hivyo hivyo. Ehe, Na Waarabu wanasema hivi, as-samau kullu ma fawqaka, kila kilicho juu yako ndiyo mbingu. Kwa hivyo hizo inawezekana ni matokeo ya upeo wa uwene wetu, tunaona hivyo. Kama paa hizo kuzuieni, wa anzala minas samai maa, na akateremsha kutoka katika mbingu hizo maji, fa akhraja bihi, akasababisha kutoa kwa maji hayo, minathamarati, mimea ya namna mbalimbali, rizqan lakum, rizqin kwa ajili yenu. Naeleweka vizuri? Fala taj'alu lillahi andada, katika hali hiyo, fala taj'alu lillahi andada, msimfanyie Mwenyezi Mungu miungu mingine, msimwekee Mwenyezi Mungu vikwazo vingine kama vile vinavyofanya na wanafiki hapa. Msifanye vitu vya namna hiyo. Wa antum taalamun, na hali ikiwa nyie mnajua nyote mmeumbwa na Mungu huyu mmoja, mnajua aliyokuwekeeni ardhi ni huyu mmoja. Hakuna mtu anayekuwa na wasiwasi kwamba dunia hii yupo mwingine ni mali yake, jua hili yupo mwingine ni mali yake. Nyote mnajua vitu hivyo ni vya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fala taj'alu lillahi andada. Hii ilikuwa ni neno jepesi la ukarimu la kuambia nani? Makafiri na wanafiki, ili kurudi katika taa. Na kama tulivyosema, hichi ni kitabu cha Mwenyezi Mungu, ndio kinaanza. Kikianza kwa kueleza adhabu kitakuwa hakitutendei haki. Kianze kwa kutufahamisha vizuri. Ndio maana kilianza kwa dibaji, naam, inshallah khair. Kilianza kwa dibaji ya surati al-Fatiha, kikaeleza madhumuni yaliyomo katika hicho kitabu. Kilipoanza kitabu kuelezwa, kikaanza kwa inisho ya alif lam mim, kuonyesha jamani, kitabu hichi kimeandikwa kwa alfabeti hizo, wala msidhani kimeandikwa kwa mambo mengine. Alfabeti hizo za lugha yenu ndizo zilizotumika kuandika. Nazieleza na kuzionyesha hapo na nyie muelewe, lakini kimeelezwa katika njia na namna ambayo nyote mnatakiwa mkubali kwamba hicho kitabu cha Mungu. Kikapewa na madhumuni yake. Kitabu hichi la raiba fihi, hakina mwanzo kabisa, hakina shaka yaliyomo humu ndani, lengo lake ni mwongozo kwa nani? Kwa yeyote anayemcha Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu akaanza kutambulisha, kwa sababu hichi ni kitabu cha mwisho, si kitabu cha kwanza. Mwenyezi Mungu amekwisha eleza huko nyuma kwenye Taurati, amekwisha eleza huko nyuma kwenye Zaburi, amekwisha eleza huko nyuma kwenye Injili. Sasa anaeleza tena katika Qur'an. Hichi kitabu hakina shaka ndani yake, yaliyomo ndani ni muongozo kwa wanaomcha Mwenyezi Mungu. Sasa akaanza kuwachambua waumini, kaweka hapo kwa sababu huko nyuma pameshapatikana waumini, makafiri wameshapatikana huko nyuma, wanafiki wameshapatikana huko nyuma. Dunia hii katika kumwelekea Mungu watu wana mgawanyiko, wako wanaoamini, wako wanaopinga kusudi, na wako wanafiki. Wanafiki ni sehemu ya makafiri, isipokuwa wametajwa peke yake, tena wametajwa kwa aya nyingi kwa sababu ya hatari yao kwa waumini. Wanafiki ni rahisi sana kuwadanganya waumini waache waumini wao wajiunge katika ukafiri. Makafiri hawana tatizo kwa sababu uadui wao uko wazi, kwa hivyo ni kiasi cha kumwepuka tu, naeleweka vizuri. Lakini hawa wana uongo huo. Baada ya kueleza na sifa zao, lakini akaeleza kwamba kile wanachokifanya ni makosa kwa kiasi gani. Wanafanya hayo kwa mbinu ya kuwahadaa watu, lakini lazima watambue kinachoamrishwa na Mwenyezi Mungu kinabaki faida kwa mtendaji, sio faida kwa Mungu wala kwa jirani yako. Kwa hivyo ukikibeza, ukienda nacho kinyume, usifikiri unamhadaa Mungu, unajihadaa wewe mwenyewe, kwa sababu unaloambiwa liko faida yako. Baada ya kueleza hayo, sasa Mwenyezi Mungu ameanza kueleza watu wote kwa jumla. Kitabu kinataka kuingia kwenye kazi yake ya muongozo. Mwanzo kimesema dhalika alkitabu la raiba fihi hudan lilmuttaqin. Sasa kinataka kuingia kufanya kazi yake ya kutoa huo muongozo. Kina wanasihi wasomaji na wasikilizaji. Ya ayuhannasu, enyi watu mtakaosoma kitabu hichi, i'budu rabbakum, muabuduni mola wenu, Alladhi khalaqakum, ambaye amekuumbeni nyote, na ndio ukweli. Walladhina min qablikum, na ndiye aliyewaumba waliokuwa kabla yenu. Kwa nini anawapa amri ya kumwabudu Mungu? La'allakum tattaqun, ili mpate ucha Mungu, mpate kinga katika maisha, mpate kinga katika maisha, muepuke vitu vingi ambavyo vimekupeni madhara. Alladhi, Mwenyezi Mungu ambaye jaala lakumul ardha firasha, ameifanya kwa maamuzi yake ardhi mnayoitumia kama tandiko, haina tofauti yoyote, hamtetereki wala hampati tabu, pamoja na umbile lake lilivyokuwa la duara, lakini Mwenyezi Mungu kajalia mnapokuwa pale mmekaa mnajiona mko kwenye tambarare isiyokuwa na shida ya namna yoyote. Wasamaa binaa, na akaifanya mbingu kama jengo au kama sakafu vile lililokuzuieni. Wa anzala minas samai maa, na akakuteremshieni kutoka mbinguni, kakuteremshieni maji ya nini? Fa akhraja bihi, akatoa kwa kutumia maji hayo matunda na mimea ya namna mbalimbali ambayo ni mahitaji yenu nyinyi na wanyama wanaoishi na viumbe wengine. Rizqan lakum, kayafanya hayo iwe ni kipato kutoka kwenu, ni kipato kwa ajili yenu au ni riziki kwa ajili yenu. Fala taj'alu lillahi, basi na nyinyi msimfanyie Mungu, Mungu kakufanyieni haya, nyinyi msimfanyie kinyume chake. Sasa ninyi mlichotakiwa ni kumwabudu. Fala taj'alu lillahi andada, msimfanyie Mwenyezi Mungu vingine tena mkavipa thamani kama Mungu, msimfanyie Mwenyezi Mungu miungu mingine tena mkaiheshimu. Wa antum taalamun, na nyinyi mnajua kama hivi nilivyokuelezeni, kwa maana nyote mmeumbwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu ndiye anateremsha mvua, kila kitu mnachokifanya akakiwezesha Mwenyezi Mungu, na hakuna dunia hii hata mmoja anayepinga mambo haya. Kwa hivyo hizi ni nasaha kwa watu wote, kuwatayarisha watu wote wawe soba kusoma hichi kitabu. Ukikianza na kumsifu mmoja na hichi ndio kinamuhusu, kuna wengine wataona hawezi kusoma kwa sababu akituhusu. Mwenyezi Mungu anapotaka sasa kueleza hukumu zake na maelekezo yake ya dunia, anawatambueni wote kama watu waliowaumba. Ya ayuhan nas, enyi watu. Tumeelewana vizuri hapo? Kuna mtu anataka kuniuliza?
Kuna swali
Ndio.
katika maelezo unatuambia Qur'an, moja ya sababu kushushwa kuja kueleza juu ya hukumu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kuja kuleta zile amri ambazo Mwenyezi Mungu ametuagiza waja wake kuzitekeleza. Sasa moja ya jambo ambalo tumeamrishwa sisi ni kufunga au kupatikana huu mwezi mtukufu wa Ramadhani, lakini ndani ya mwezi mtukufu huu wa Ramadhani ndio Mwenyezi Mungu anasema imeshushwa ndani yake Qur'an.
Cha kusema ni hivi, nikupe mfano. Asubhi ni swala, lakini asubhi ni muda. Kilichotangulia muda wa asubhi na sala ya asubhi, kilichotangulia nini? Adhuhuri ni muda, adhuhuri ni swala. Kilichotangulia kabla ya mwenzie ni muda, muda umekuwepo. Ramadhani ni mwezi, kufunga ni amri ya kufunga. Mwezi kama mwezi umekuwepo kabla ya amri ya kufunga. Naeleweka vizuri? Kama nilivyoeleza hapa, sisi kimsingi tujiite watu wa mwisho. Kwa hivyo wako wengi waliopita kabla yetu. Kwa hivyo Ramadhani mwezi kama mwezi ulikuwepo na hivyo vilikuwepo hivyo hivyo. Kabla ya sisi kuamrishwa kufunga, mwezi ulikuwepo na unaitwa Ramadhani hivyo hivyo. Sawa sawa. Kinachosemwa na Qur'ani hapa kwamba hii Qur'ani inaofanya mwezi wa Ramadhani uwe mtukufu zaidi, kushuka kwake kumekuwa ndani ya mwezi huo wa Ramadhani, kukafanya huu muda wa Ramadhani ulikuwepo haukuwa na utukufu wowote, ukapata utukufu wa Qur'ani kushuka katika kipindi cha mwezi huo. Moja.
Amri ya kufunga ilikuwepo toka huko nyuma, lakini watu walikuwa hawafungi Ramadhani, walikuwa wanafunga tu. Kwetu sisi ummati Muhammad, kama Qur'ani inavyosema, shahru Ramadhan alladhi unzila fihi alquran, mwezi wa Ramadhani ambao ndani yake ndiyo Qur'ani imeshuka. Qur'ani imekuwepo tu kabla ya sisi kuumbwa, ipo tu, maneno ya Mungu yapo tu, lakini yamekuja kwetu. Wakati yameletwa kwetu, yameletwa katika kipindi cha muda ulikuwa ni mwezi wa Ramadhani, kabla ya watu kuamrishwa kufunga, kwa sababu mwezi kama mwezi upo tu, wewe unafunga au ufungi, mwezi upo tu. Faman shahida minkum shahra falyasumhu, mwezi wa Ramadhani ukifika na wewe upo, funga. Saumu nayo ikaingizwa ndani ya mwezi huo wa Ramadhani. Kwa hivyo mwezi umetangulia kuwa upo kabla ya watu kufunga, kwa sababu wapo waliofunga huko nyuma na haikuwa Ramadhani, na Ramadhani ilikuwepo. Sisi ummati Muhammad tukapangiwa kufunga kwetu kuwe ndani ya mwezi wa Ramadhani, na kuifanya mwezi wa Ramadhani uwe na heshima kwetu. Tukafahamishwa hata hiyo Qur'ani iliposhuka wakati huo imeshuka ndani ya Ramadhani. Hiyo hatua ya kwanza. Lakini hatua ya pili, Qur'ani kushuka kwa maana ya kumfikia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa mara ya kwanza imemshukia Qur'ani katika mwezi wa Ramadhani. Umenielewa vizuri eh? Na wakati huo inamshukia mara ya kwanza katika mwezi wa Ramadhani katika anwani ya kile iqra bismi rabbika, amri ya kufunga haikuwepo. Ukapita mwaka wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano, wa sita, saba, wa nane, tisa, 10, 11, 12, 13, 14, 15, amri ya kufunga ikaja. Umeelewa vizuri? Imekuja Ramadhani ipo, watu wafu, miaka inapita tu, Ramadhani ipo, hakuna anayefunga. Naweka vizuri eh? Lakini inao utukufu katika kipindi hicho Qur'ani ikashuka. Kipindi hicho kikaongezewa jambo nyingine katika kipindi hicho hicho tena, na saumu nayo ikateremshwa amri yake katika kipindi hicho. Umenielewa vizuri hapo? Naam.
Mimi niko na swali hili
Kwa huyu bwana muombe sasa.
hapana, sema kwamba hii Qur'ani imeshuka katika mwezi wa Ramadhani, lakini kwa uelewa wangu mimi mfupi, hii Qur'ani ilikuwa inashuka kwa matukio.
Ndio.
Kwa jambo fulani Mtume anapewa wahi, lakini mwongozo wake ulikuwa hivyo.
Shuka katika mwezi wa Ramadhani katika sura hizo mbili. Qur'ani ina ushukaji wa namna hizo mbili, kama tunavyosoma kwa Qur'ani, inna anzalnahu fi lailatil qadri, hakika sisi tumeiteremsha Qur'ani yote kwa ukamilifu. Anzala kwenye Kiarabu ni kufisha kitu kamili. Anzalnahu, tumeiteremsha Qur'ani yote, package nzima, fi lailatil qadri, katika usiku wa cheo. Usiku wa cheo umo ndani ya mwezi wa Ramadhani. Huu ni ushukaji wa kwanza kutoka alipoiweka Mwenyezi Mungu au kutoka kwake mwenyewe Mwenyezi Mungu mpaka kufika mahali ambapo sasa itachukuliwa kidogo kidogo iletwe. Wale wanaosoma kisa cha Miraji wanasema imetoka kwenye Lauhul Mahfudh mpaka wingu wa kwanza, ikatulia hapo, inasubiri kushuka kidogo kidogo, kwa sababu ikishuka kwa mpigo watu watazimia. Watazimia vipi? Kwa sababu ni ngumu sana kumpa amri za Mungu mtu asiyemjua Mungu. Zikaanza kushuka aya za kumtambulisha Mungu kwa miaka 13, zinateremka aya za kumtambulisha Mungu na kukosoa ambavyo si Mungu. Naeleweka vizuri? Kwa hivyo hiyo hatua yake ya kwanza ya kutoka huko kuja pale ilikuwa mwezi wa Ramadhani. Lakini unasema hatua ya pili ya kuanza kushuka kwa mtume imeshuka katika mwezi wa Ramadhani. Hiyo sasa tayari ishashuka, inakuja tu. Kwa hivyo baada ya hapo imeendelea kushuka kwa nyakati na matukio tofauti na maeneo tofauti, sio eneo moja kama ilivyoshuka mara ya kwanza Katika ukamilifu wake, sio eneo moja kama ilivyoshuka kwa mara ya kwanza kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam fi ghari Hira, katika pango la Hira. Baada ya hapo sasa iliendelea kushuka maeneo tofauti. Wanachuoni wameigawa Makia wa Madania, imeshuka katika eneo la Maka na eneo la Madina. Nafasi nyingine wasema eneo la Maka kipindi ambacho Mtume anaishi Maka, Madania kipindi ambacho Mtume anaishi Madina. Manake miaka 13 ya mwanzo Mtume ameishi Madina, miaka 10 ya pili inayofuata ameishi Maka, ameishi Madina. Mwanzo aliishi Maka alafu kaishi Madina. Lakini wakati anaishi Madina alikuwa anakwenda Maka na rudi. Lakini bado tunasema huyu anakaa Madina. Kwa hivyo wanasema hata kama sura ilishuka Maka, lakini kipindi ambacho Mtume anaishi Madina imeitwa Madania, sura ya Madina. Tumeelewana vizuri eh? Naam bwana. Salamu.
Swali ya shekhe katika kipindi cha Ramadhani na vita ambavyo vilishawahi kutokea.
Vita ya kwanza waliopigana Waislamu ilikuwa ni vita vya Badri. Vita vya Badri mwaka ule, mwaka wa 15, miongoni mwa miaka maarufu katika dini ni mwaka wa 15 wa utume. Sio mwaka wa 15 wa tarehe ya Kiislamu. Mwaka wa 15 wa utume umekuwa na mambo mengi sana. Katika mwaka wa 15 amri ya Waislamu kuruhusiwa kupigana na maadui zao, vita vya silaha ilitoka kwamba unyanyasaji umetosha, pambaneni. Ilikuwa mwaka wa 15. Mwaka wa 15 amri ya Waislamu kufunga iliteremka, ilikuwa mwaka wa 15. Vita ya kwanza kupigana Waislamu ilikuwa ni Badri, ilipigana mwaka wa 15, tena Waislamu wakiwa katika saumu. Kwa hiyo saumu ya kwanza ilianza na ngumi. Kwa hivyo hii inaonyesha lazima tuwe ngangari. Usije ukasema bwana tumefunga bwana darasa tutakuwa tunafanya baada ya kufuturu. Kuna hivyo. Nani wewe? Umenielewa lakini kaka? Inshallah.
Inavyosemekana
Ni vigumu kwa sababu nyewe mlisikia wapi, alafu mimi nikisema uongo itakuwa tatizo. Tungekuwa wote alafu tukatoka pembeni bwana, maneno haya shehe kweli haya sawa. Lakini sasa nyewe mlikuwa peke yenu. Alafu bahati mbaya umesahau, alafu mimi niseme uongo, itakuwa sio sawa. Lakini tunatakiwa tuelewe sheitani ni kitu gani. Sheitani sio kiumbe. Hakuna kiumbe maalum anaitwa sheitani. Sheitani ni sifa mbaya anayeweza kuwa nayo jini au mwanadamu. Minal jinnati wan nas, inaweza kuwa jini au mwanadamu. Naeleka vizuri? Sasa sheitani wa kijini anakuwa na sifa kubwa kwa sababu hata akiwepo hapa ni ngumu kumuona. Naeleka vizuri eh? Shetani wa kijini, sababu nature ya maumbile yake haonekani. Alafu kawa shetani ana sifa mbaya kama ambavyo anaweza kuwa nazo mwanadamu hivyo hivyo, akawa na ushetani huo huo. Na kuna mashetani wanadamu hata majini wanawaogopa. Sababu jini kweli anatisha, ana nguvu, ana nini, lakini jini anamilikiwa na taaluma. Mwanadamu akitulia hivi, huyo dini anaomba po. Anaomba po. Umenielewa vizuri? Kwa hivyo kama unavyosema, inawezekana kweli mashetani wa kijini walikuwepo, kwa sababu kazi ya sheitani ni kumpoteza mwanadamu. Wanaweza wakawepo kwa lengo la kuwapoteza Waislamu, kwamba jamani, nyie mmefunga alafu mtume wenu anawaambia ni kwenda kwenye vita, nyie hamuone anawasaliti huyo. Inawezekana jambo la namna likatokea. Lakini tukizungumza usheitani katika mwezi wa Ramadhani, haikusudiwi hawa viumbe hawa kwenda kufungwa. Maanake wakifungwa kwa sababu minal jinnati wa nasi, lazima wafungwe wote. Wale wa kijini hata kama wamefungwa ni ngumu kujua wamefungiwa wapi, maana yake hata wasipofungwa hatuwaoni. Lakini hawa kibinadamu si wanaonekana, tungeona basi walipofungiwa.
Lakini maana ya kufungwa kama anavyosema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, inna shaitana yajri min ibni adam majra dam, hakika usheitani humpitia mwanadamu kumshawishi katika mwili wake majra dam, mapito ya damu yale yale. Fadayiqu majraha bisawm, fungeni njia za kupita sheitani kwa kufunga. Fungeni njia za matamanio ya nafsi zenu, ya miili yenu kwa kufunga. Ndio maana Mtume pia akawaambia vijana wasioweza kuoa, ya maashara shabab man istataa minkum albaa falyatazawaj waman lam yastati fa alayhi bisawm, anayeweza aoe, asiyeweza muna na gharama za kuendesha maisha ya mke basi afunge. Hilo kwake litakuwa kinga. Kinga ya nini? Itamziwia matamanio ambayo yanaweza kumfanya afanye vibaya. Kwa hiyo matamanio haya yakikuzidi ndio ushetani wenyewe huo. Naeleweka vizuri? Kwa hivyo katika Ramadhani unafungwa kweli. Unafungwa kwa nini? Jela yake ni saumu. Sasa funga vizuri ili shetani akae ndani sawa sawa. Ukifunga ovyo ovyo shetani anatoka toka yule. Amenielewa vizuri eh? Kwa hiyo shetani sio kiumbe, shetani ni sifa mbaya anayeweza kuwa nayo mtu au anaweza kuwa nayo jini. Lakini ikiwa kwa jini inakuwa mbaya zaidi kwa sababu hatari yake ni kubwa, hatumuoni na hivi unaona, na jini ana mambo mengi sana, sababu jini anaweza kuamua sikufanye chochote tu. Umekaa nyumbani kwako ndani, mara tu ukastukia kuna mtu kakaa na wewe hapo, hakukufanya chochote, alafu kaondoka, akulaliki siku hiyo haja kufanya chochote, kakuonyesha mchezo huo tu. Naeleweka vizuri? Au umeweka kikombe cha chai hivi kakiinua, unarudi akipo. Sikombe siliweka hapa au nimesahau mie? Unaingia jikoni wapi, unachukua kikombe kingine cha chai, unarudi na kile cha mwanzo unakikuta, na chai zote hazinyweki. Unaona, jini anaweza kufanya hivyo kwa sababu ana tendency ya kutoonekana, na kutoonekana kwake ni kwa sababu ya asili ya maumbile yake. Mwanadamu ameumbwa kwa udongo, udongo kwa asili unaonekana. Jini ameumbwa kwa moto, moto asili yake ni kutoonekana moto, kwa sababu moto ni nini? Ni joto na oxygen. Joto halionekani kwa macho, oxygen haionekani kwa macho. Ili moto uwake, nenda hata fire ukaulize, ili moto uwake mahali nini kinahitajika? Kunahitajika joto kali, oxygen na kinachoweza kuwaka. Kwa hivyo huu moto tunaoona ni hayo matokeo ya kilichoungua ndio tunauona, lakini moto wenyewe ni joto na oxygen ambavyo kwa asili havionekani. Ndio umbile la jini liko hivyo, utamuonaje? Umeelewa vizuri? Ukitaka kumuona ajidhihirishe, kiwepo kinachoungua ndio utaona, naona moto huu hapa. Wewe umeshaona sababu, matokeo ya ule moto ndio unauona wewe, lakini sio ule moto wenyewe. Naeleweka vizuri? Na jini kajaliwa anaweza kujigeuza. Usiniulize anajigeuzaje. Ukitaka kuniuliza hivyo unikubalie na kinyonga utamuuliza kwamba anajigeuzaje zile rangi, na yeye ukamuulize. Kwa hivyo kama alivyopewa uwezo kinyonga, akikaa naona hatari hapa, hapa majani ya kijani na mimi niwe wa kijani, anakuwa wa kijani kama majani ya pale. Akiona hatari hapa mekundu na mimi niwe mekundu, anakuwa mwekundu kama majani ya pale. Mungu kampa uwezo huo kama ambavyo Mungu kampa jini uwezo huo. Naeleweka vizuri? Kama wanadamu tu tumepewa uwezo wa namna mbalimbali. Kwa mwanadamu anaweza kujikunja akawa kama tairi hivi, wewe huwezi. Si kila mtu Mungu kampa cha kwake. Sasa jini ana specification zake, hizo ni specification za kijini, haonekani, lakini pia anaweza kujitoa kwenye kitu. Anaweza kujitoa kama mdudu, anaweza kujitoa kama mnyama, anaweza kujidhihirisha kama mtu wa kawaida. Mungu kampa uwezekano huo. Sasa usije ukamwona mtu kama kawaida ukasema ndio shetani mwenyewe jini huyu kamtaka lazima awe hivyo. Wewe unachokiona ni matokeo ya kazi aliyoifanya, lakini mwenyewe hasa huwezi kumuona, asili yake kwa macho ya kawaida hawezi kuonekana.
Umeeleweka vizuri eh? Kwa hivyo bwana, hao mashetani wapo, lakini tunaweza kuwadhibiti kwa kufunga, na Qur'ani inasema inna kaida shaitana kana dhaifa, vitimbi vya shaitani ni dhaifu kwa kweli, dhaifu sana. Akiwazungumza wanawake tu ambao si mashaitani, anasema inna kaida kunna adhim, wana sifa kubwa ya visa kuliko shetani. Maanake kwa wanawake shetani anaomba po. Lakini sisi tunamuogopa shetani kweli kweli, wake tunatafuta wane wane. Naam. Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja, katika alama za kuonyesha uwepo wa Mwenyezi Mungu ni kukumbieni ninyi wanaume wa kibinadamu, min anfusikum, kutokana na ninyi hivyo mlivyo, azwaja, wake zenu nanyi wako hivyo hivyo. Hii inaziwia kwamba mwanaume awe na mke ambaye sio mwanadamu kama yeye. Lakini inatokea ukienda uzungu pale unaweza kumkuta mbwa ni ndio head of family, anaitwa kabisa head of family, mbwa ndio mume wa mtu pale. Wanadamu wanafanya mambo hayo, kama ambavyo wanadamu wanaweza kuwafanya mwanadamu akamuoa jini, inawezekana, lakini sio utaratibu, sio utaratibu. Naeleka vizuri eh? Na kwa sababu ya tofauti ya maumbile yetu ya asili, maanake unaweza kuniuliza sasa, haya tufanye mtu kafanya fujo tu kamuoa jini, unaweza ukazaa naye? Ndio na wai kabisa, usiende huko. Ehe. Sisi tunatofautiana jinsi ya maumbile yetu. Jini ni hewa, oksijeni ni hewa. Sasa wewe huwezi kuzaa hewa, haiwezekani. Kwa hivyo jini na wanadamu hawezi kuzaa, hawezi kuzaa.
Sasa hapo shehe, hapo hapo unapotaka kumwingilia mkeo, kuna ile dua ya kuomba jini, yule shetani jini asiingie. Sasa yeye anapokuwa anakuacha
Sio asiingie. Allahumma jannibna shaitana, Mwenyezi Mungu tuepushe na ushaitani. Inaweza kuwa ni mimi mwenyewe ama mke wangu katamani jambo lisilokuwa la kawaida hapa kwenye shughuli hizi. Mungu tuepushie mambo hayo ya kishaitani. Maana ushaitani unaweza kuwa ni wewe mwenyewe, unaweza kuwa huyo huyo mkeo hapo. Naelewa vizuri. Mwenyezi Mungu tuepushie ushaitani kati ya mimi na mke wangu. Tena mara zaktana, tuepushie Mwenyezi Mungu shaitani kwa tutakachokipata kwa kazi hii tunayofanya. Maana kazi yenyewe kubahatisha. Sasa ikitokea umetupa mtoto, asiye mtoto tena akawa shaitani.
Nasikia sana watu, nasikia sana kwa watu, wanawake wanaingiliwa na mashetani mara nyingi. Sasa hawawezi, wakitaka kumwingilia mkewe hawezi, kwa sababu anaingiliwa na shetani. Sasa
Sasa kuna watu wanakosa nguvu za kiume jamani, mpaka anywe alkasusi. Tutasema kasusi naye shetani? Haya si ndio maradhi. Kama mwanadamu anaweza kumwingilia ng'ombe, hujawahi kuona? Nimekwambia wanaingiliana na mbwa, sio utaratibu, lakini watu wanafanya huko. Ushetani na ujinini wako wahuni vile vile, usione wako wahuni hasa. Wahuni hasa wanaweza kuamua wakaenda kwa mwanadamu, lakini sio utaratibu.
Mimi katika swala ya ibada ya majini, hao nao majini wanafanya ibada kwa kutumia kitabu cha Qur'ani au wana mwongozo wao?
Huko nyuma karibu kila kundi walikuwa na mtume wao, lakini katika hichi kipindi cha mwisho mtume ni mmoja tu kwa majini na wanadamu. Ndani ya kitabu hichi kuna sura inayowazungumzia majini, hasa inaitwa Suratul Jinni. Omba Mungu tukisoma soma tufike na hapo. Kwa hivyo wao mtume wao ni Mtume Muhammad, wanatakiwa kufanya ibada alizoleta Mtume Muhammad. Lugha fupi, wanatakiwa kufanya ibada hizi tunazofanya sisi, wafanyie huko huko kwao. Naeleka vizuri? Wafungie huko huko. Wakija huku kwako kwa makubaliano na wewe, bwana nataka nikalie kwa hapa, kama utaweza kuvumilia haya. La salam.
Ibilisi na jini wote
Ibilisi yule ndiyo jini aliyotambulika kwa anwani ya Ibilisi. Kwa hivyo tofauti ya Ibilisi na mwanadamu ni moja tu. Mwanadamu ni mtu, Ibilisi ni jini. Naeleweka vizuri? Kama ambavyo wanadamu tuna makabila na mataifa yetu, majini nao wana makabila na mataifa yao. Kuna maibilisi, kuna masubiani, kuna manani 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 huko. Sijakaa nao sana, ngoja
Kwa hiyo Ibilisi ni kundi katika makundi ya majini.
ni kundi katika kundi la majini. Ehe, mkono mwingine niliona. Tumemaliza vizuri eh? Inshallah mimi nafikiri tuishie hapa. Bwana ameanza kuwasha taa.
Naam, Sheikh, kidogo alipoambiwa amsujudia Adam alikuwa na maumbile ya kijini au ya kibinadamu?
Nani?
Yule jini, Ibilisi.
Jini. Jini siku zote ana umbile lake la kijini. Kwani wewe ndio humuoni? Unafikiri na Mungu naye hamuoni kwa sababu wewe humuoni?
Malaika naye walimuona vile vile.
Eh?
Malaika walimuona.
Ngoja tuwaulize malaika wenyewe mlio. Jamani, majini na wanadamu, asiyeweza kumuona mwenzie ni mwanadamu, ndiyo hauwezi kumuona jini tu. Lakini jini anamuona mwanadamu, malaika anamuona mwanadamu, wanyama wanamuona jini. Asiyeweza kumuona jini ni mwanadamu tu. Umeelewa vizuri? Na hiyo ni tatizo la kimaumbile kwa mwanadamu. Mwanadamu ana tabia ya woga. Anaweza kuona kitu ukawa ugonjwa ndio umeingia siku hiyo hiyo
Na pressure ka.
na pressure akafa kwa kuona tu, hajafanywa chochote. Sasa kwa mambo haya kazi hiyo bwana, vitu vingine wewe usione. Kwa hivyo sio hivyo tu, kuna vitu ambavyo hata sheria imetukataza tu. Tumekatazwa wanaume kuangalia wanawake wakiwa uchi, hata kama ni mkeo, kwa sababu ile inakuua kisaikolojia. Mwanamke akikuonyesha maeneo ya kumtamani, unatakiwa upate na msisimko. Ndiyo haja iliyopo ya kuhitajiana kati ya mwanamke na mwanaume. Ukiona imekufa hali hiyo, wewe una tatizo sasa. Na hilo huwa inakufa kwa kuona hali hizo sana. Wazungu wenzetu wanapata tabu hizo kwa sababu mtu mama yake na watoto wako bichi wote wote wanachupi wapo mpaka mtu hakuna anayemtamani mwenzie. Wewe ukenda siku hiyo umepelekwa, hujavua nguo, utatamani uvae kanzu. Maana yake yani mnara uko juu saa zote. Watu wanakushangaa, wewe vipi, una matatizo gani wewe? Wewe hujazoea vitu vile. Lakini ukifanya sana na wewe unazoea, unakufa. Kwa hiyo hata ukionyeshwa unakuwa huna habari. Hilo ni tatizo. Vitu tumekatazwa kuviona kwa sababu ya athari ya vitu hivyo kwenye maumbile yetu. Sasa sisi kuviona vitu vya kutisha kwetu ni jambo zito sana. Naeleweka vizuri? Jini anaweza kukujia wewe hata kwa namna nzuri tu. Umekaa tu unasoma dhikri sijui na nini, akaamua huyu bwana dhikri na mie nende. Akaja sio kwa kumuona, wewe ukawa unasikia yani kama vile nyayo zinakuja chwa chwa, na dhikri itakatika pale pale. Da, nini tena? Mwanadamu ndivyo alivyo, mwoga mwoga sana. Sasa kuna vitu vingine mwache kimaumbile, hawezi huyu. Allahumma rabbana anfa'na bima 'allamtana, rabbi 'allimna alladhi yanfa'una, rabbi faqihna wa faqih ahlana. Allahumma la tamna'na 'anil ilmi bimani' ولا تقطعنا عنه بقاطع بمنك وكرمك يا أرحم الراحمين. وصل اللهم على محمد وآله وصحبه وسلم.